Mtazamaji, ni taarifa ambayo pengine itakugusa wewe kama mzazi. Jijini Kisii ama mjini Kisii, baadhi ya wanaume katika eneo hilo wanajihusisha kufanya ngono na watoto walio na umri kati ya miaka 11 na miaka 16. Kwa nini iwe hivyo? Na tunauliza, je, mkono wa sheria uko wapi? Elitha Ogot ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mtazamaji, kama ulidhani ukahaba ni katika miji ya Nairobi na Mombasa pekee, umenoa. Karibu jijini Kisii ambapo giza linapoingia, kina dada hawa hujitokeza na kufanya biashara hii ya kuuza miili yao au ukahaba. Kwa desturi tumezoea kuona wanawake wenye umri mkubwa na wastani wakifanya biashara hii ya ngono, lakini hapa mjini Kisii wanaosheheni biashara hii ni watoto walio chini ya umri wa miaka 18, huku baadhi wakiwa watoto wa miaka 11. Sababu kuu ikiwa umaskini, wengine wakifanya kwa kujiburudisha tu na baadhi wakishinikizwa na wazazi wao kujihusisha na ngono za mapema. Kutana na Rael Gechemba mwenye umri wa miaka 16. Aliacha shule akiwa darasa la pili na ameifanya kazi hii kwa miaka 5. Rael ni mmoja wa watoto walioingia katika mtego huu wa ngono za mapema bila kujua athari katika maisha.
Shida iliyofanya ni njaa ilikuwa nyumbani.
Kutana na msichana huyo ambaye kwa sasa anauguza majeraha mabaya baada ya kushambuliwa na mteja wake aliyekuwa akimlazimisha kufanya mapenzi naye bila kutumia kinga.
Ni wakati nilipatana na customer mmoja, tuliongea pia vizuri. Kufika kwa room, alikuwa anataka kunitumika bila kinga, ndio nikakimbia venye alikuwa mrefu kumrusha, ndio wakati akaanguka chini, wakati ninatoroka ndio nikaumia stairs.
Na si hayo tu, kuna suala la maafisa wa usalama ambao vilevile wao huwadhulumu kimapenzi.
Napata sometimes maaskari wanakushika, wakikupeleka hawakupeleki kwa seli, wanakudanganya eti twende tulale na wewe hapo kwa street, nikuachilie. Ukiwakataza unapelekwa prison.
Rael alitueleza kuwa wateja wao wengi wanawapenda wasichana wadogo kuliko wale wakubwa.
Kunao wasichana wadogo, watoto wadogo under 15, under 13. Sasa unapata wazee wakubwa ndio wanapenda sana.
Singeweza kujizuia ila kujua vipi wasichana hawa wadogo hufanya biashara hii ya ukahaba, kwani kutokana na umri wao mdogo nilidhani hawana ujuzi wa kutafuta wateja.
Tukiingia kwa street wakati wa jioni, wakati tumeoga, unategea customer. Sometimes nikitoka kwa nyumba napatanga nachukuanga room, nikichukua room nalipa shilingi 400.
Kutokana na kusambaa kwa maradhi ya zinaa na virusi vya ukimwi, kwa Rael hana budi ila kutumia mipira ya kinga au kondom.
Huwezi ukakubali, yani wewe mwenyewe huwezi ukakubali akutumie bila kinga. Kila aina ya pombe natumianga.
Mbali na shida ambazo Rael hupitia akiwa barabarani, maafisa wa afya pia huwabagua haswa pale wanapokwenda kujua hali zao.
Ukienda huko kama unataka kujua hali yako venye uko, anaweza enda atembee mpaka matime unapanga laini hivyo, ni kama ulikuwa unaenda kufanya nini. So ukimharakisha anakuambia ngoja kidogo, ngoja kidogo, either wanataka pesa sometimes.
Ni dhahiri shahiri kuwa athari ya watoto wadogo kuingilia ukahaba si siri, sababu kubwa ikiwa ni umaskini. Swali buka ni je, ni nani atakayeajibika kuokoa watoto hawa kutoka kwa lindi hili la mateso? Ogoti Elitha, KTN Kisii.